Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ndugu Mary Chatanda kwa kushirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wametoa mafunzo maalum kwa viongozi wanawake kutoka mikoa 9 ya kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa Magharibi. Dhima kuu ikiwa ni kuwajengea uwezo wanawake namna ya kutumia matokeo ya sensa katika kuchochea maendeleo sanjari na kuleta ufanisi wa utendaji kazi katika kujikwamua kiuchumi na kijamii. Mafunzo hayo ya siku moja yamehusisha viongozi wanawake pamoja na waheshimiwa madiwani viti maalum kutoka mikoa ya Mwanza, Kagera, Katavi, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Mara. Yote haya yamefanyika siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika ukumbi wa Winterfell mkoani Mwanza.
Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, napenda kwa niaba ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuushukuru uongozi wa Ofisi ya Takwimu NBS kwa ushirikiano ambao wameuwezesha mafunzo haya muhimu ambayo kwetu sisi UWT, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla kufanyika. Nawashukuru sana NBS. Lakini nitambue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Mama Anna Makinda, kamisa wa sensa na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye anayesimamia utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa matumizi ya matokeo ya sensa, ambapo mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Tunakushukuru sana Mama Anna Makinda.